Na mambo, of course, wachana mambo ya Man U is just boring. Let's start, of course, with what matters, the FIFA Women's Series 2026 that, of course, we are glad, and I have to emphasize it, kwamba TV47 are the exclusive media partners of the 2026 Women's FIFA Series 2026. Hiyo siku Anet, juzi saa to
Guys, usinianike. Wow.
mademu alikuhitaji stadium, ukaacha Katela kwa ngori.
Ah, ah, wacha hivi.
Nilimpigia simu akaniambia ndio anaamuka.
Usikuwe hivyo, guys. Hapana. Na Katela najua nilikuwa wapi.
Yaani
Hata nilimpigia nikamwambia aki super bana.
Anajua ndio aliniambia unaona mahali umesema mahali pa kwanza pale tunaingia kutangulia, alikuwa hizo maeria.
Sasa ilikuwa job.
Alikuwa analipa 16% sin tax.
Kitishapo Sultan Mint.
No. Hapana.
Excise duty ilikuwa inalipwa.
It's so unfortunate. I had really planned to be there, but I got a work emergency.
Yeah. 1 2 3 4 5.
Mazee. But kesho.
Na inaenda hata sisi tulikuwa na work emergency stadium ya Harambee Starlets.
Kesho niko Ndakas.
Ni Wednesday.
Kesho in fact.
Unasikia mpaka hata siku ni Wednesday.
Mpaka hata ajui siku yenyewe. Hii ndio shida. Hii ndio shida ya mint.
Mi wala niko.
Anafaa jump start. Tumchukulie Sultan Mint after hapo.
Wow.
But of course, Harambee Starlets are in the final. They are meeting one of the best football teams in the women's category in the world. That is Australia, Matildas Tillies. I was glad to host the ambassador here. I was glad to host the coach, Bwana Joe Montemuro. I was glad to host the technical bench. I was glad to host Sam Kerr. I was glad to host the best. In fact, yeah, na bado.
Uringi. Naringi.
Unajua hata Katela hajaanza kuongea.
Ai,
Hata siko huko. Wewe maliza situ, wewe maliza situ.
Wacha nimalize story yangu. Story ni yetu, story ni yangu. But of course, and I'm happy, of course, all the players will be talking about Australia walienda safari, Malawi pia walienda safari, just to see the animals, the zebras, the hippos, the all those whatever, dick dick, duk duk and tuk tuk, zote walienda kuona kule National Park. It is the only city in the world that has a national park to it.
Took an unexpected turn.
But of course, Beldine Odemba did a wonderful, marvelous job with the team. I actually enjoyed watching Harambee Starlets playing against
Salman Khan.
Wacha tusikize, nimeambia kuna ni Valerie Nekesa. And of course we listen to Valerie Nekesa, and also of course there will be the coach, but I'm happy Valerie Nekesa has come through the ranks of the Safaricom Chapa Dimba.
Yeah.
Yeah.
Yaani Valerie Nekesa ametoka Chapa Dimba na tunaona hiyo matunda ya cha Safaricom Chapa Dimba iko kwa national team. Maze structures zina happen. Maze mambo ni fresh. Ni fresh start. Wewe tupatie hiyo feedback ya bite ya fresh tuone. Cheza kama wewe kana.
Sasa mbona useme fresh start?
Unaongea mpaka Kiluhya.
So tutaingia hapo. Yes, pia si hapo coach wametupea kila kitu, si tumesema pia sisi hapo kwa uwanja pia si players tuko na kitu tunaweza wapea, so tutaingia hapo. Yes, pia si hapo kwa tukiingia hapo grao tutapeana yetu juu pia hao wako na miguu mbili kama sisi, pia si tuko na hizo two legs, na najua tutaenda give our best, na venye coach wametufunza tutawapea kitu na tuta work hard.
Sad that Ruth Ingosi got injured, but I know you watched the match, so you could also see that Nora is equal to the task. We've prepared everyone. We've prepared the 24 players that we have in the camp, and everyone is ready to play. On your first question, I spoke about transition and integration. My best time, or our best time as a bench to do that is during these friendly matches. When we go to the competition, we are hoping that the team will have gelled well, that we will be ready. It won't be time for us to see who's coming in and who's coming out, but we'll have ready players for competition.
Beldine, I think ni OGW ama ni HSC. Anyway, Beldine alishinda award nyingine kubwa sana. Yeye ni shujaa, he's a legend. And
Karibu ikurambe.
baadaye mnaweza nipigia simu, baadaye mnikumbushe 0795 045 864, 0795 0 045 864. Nipigieni simu nikumbushe, ama of course mchangie kwa Chambua Game. Anet, hiyo game najua uliwatchia penye hata ulikuwa unaamka asubuhi, ama penye hiyo time ulikuwa kuna kula hizo moshi zako za mint. But of course
Aki uniongeleshi vizuri.
Beldine actually tried to use almost The entire squad.
Yes.
And gave, of course, giving and seeing. And I'm sure he was just using that game because alikuwa anajua anaenda kukutana na Australia. What will be the game plan against Australia?
First of all, I think one of the things she was saying coming into this FIFA series is they were really looking for friendlies for WAFCON. So this is a very good platform for her to test her players, for her to rotate, for her to see. There was an injury, I think she's called Ruth. She was injured, Ruth Ingosi.
Yeah, Ruth Ingosi.
Then she was supposed to use a younger talent. And it worked. I mean, we dominated the full game. And so for her, I think this is the progression to WAFCON. People are looking at, yes, Australia. This is Australia, that is our next target. But for me, it's WAFCON and World Cup qualifiers. So whatever happens, even with Australia, I think probably Australia are playing very fast football. Mi hata nilikuwa kwa, okay, siko kwa stadium. Mali nilikuwa na watch and I was like, guy, e pace, the kind of pace, some care, the kind of forward play that was there. So I think for her, probably score very early and then try and contain Australia because they are very quick, they run very fast, they are very sharp in front of goal. And that's something maybe for us we'll need to capitalize on.
As Katela, of course, anajaribu kushika ball.
Rephrase that statement, by the way. Rephrase it.
So ulikuwa unashika ball kujaribu kuweka pale nini nini.
Imedunda.
Katela, of course, you had a team of experts doing the analysis at the Nyayo National Stadium, where, of course, we are the exclusive media partners. And remember, we actually aired both games live. And Kakazema and I were your official commentators. Sisi tulikuwa oh, yeah!
Nilikuwa nawasikiza kabisa, guys.
Hey, nisikia mautamu. Asante, asante, Aneta, asante. And of course, I even got the same compliments from United States of America. People who speak English, they were listening.
Lazima useme.
Asema, so, pole Katela.
Lazima useme.
Decide if tukuachie nini
Sawa.
Tumwachie leo
brag
Katela.
aringe.
alafu
Katela, pole. Nilikuwa na kuintroduce. Ulikuwa na kina
oh
Alikuwa na Le Foundation.
ulikuwa na kina ulikuwa na Innocent Mutiso, ukakuwa pia na yes and all that, na mkawatch hiyo game.
Mutiso, Harriet and Coach Dua.
Walikuwa wanaona nini ilikuwa weakness yetu ama strength yetu going into that game against Matildas?
Having the three of them on set, one thing they said about Team Kenya versus, let me start with Kenya versus India. They said we were supposed to score a lot of goals against India because we lost a lot of chances. Build up ni poa from the back, defense, midfield, but when it comes to finishing,
Kwa fit. Kwa metulia.
We were very
chances zilikuwa zinapotea sana. Crossballs zilikuwa zinakuja fiti sana, but kumalizia I saw that too, that kumalizia ndio ilikuwa shida because India first half hata tulipoteza chances kadhaa.
Maliza.
India ni timu tungefunga bao hata
Kwa tano.
hata saba.
saba.
Na imagine wako juu yetu kwa FIFA rankings, ingefaa tuwachape 10.
So I think Beldine coming to the finals ataweza kutumia, she learned from the mistakes, atajua what to do hapo mbele.
Finishing.
The finishing, hapo finishing ndio ilikuwa makosa kabisa.
Ilikuwa kuna.
Defense was very much okay, the goalkeeper, the midfield, it was okay. Dogo did an amazing job.
As always.
Ah, la Mananiva.
Alifanya kazi nzuri sana hapo katikati.
Alikuwa na boss pale mimi.
Terry Angesha, Teresa Angesha pia alifanya kazi poa scoring the second goal, and Martha Munyole did the same. But I believe facing Australia is not an easy game. I saw Australia play and my friend, my oh my. Man, mathrough zingine zilikuwa zinachomoka tu shua shua.
Siaka, siaka, siaka.
Yes, Malawi are underdogs here, but again, we saw how good Australia are. That's why I think they're ranked number 15. They are preparing for the World Cup.
Da 50.
Yani so hii walichukua ni kama wase tuko tizi, lakini hata kama ni tizi
Tupige.
Hebu tupige
tuipige vile inafaa. 5-0. 5. And then it's the first time for Malawi qualifying for the WAFCON that is coming. So I think Malawians bado it's just that the Matildas were so good and kazi ipo.
Yeah. Na wamecheza together for long as well.
Kazi ipo, kazi ipo. All eyes are on Samantha Kerr, but if you could have looked at other players, man, Australia wako juu. So we have a task, a very hard task coming in on Wednesday. But I believe in Beldine. Tuko na wachezaji wazuri pale. We've got experienced player and the fresh blood pia, new kids on the block. Akina Serenge pia watafanya kitu pale. Trust me, hata kama tutagodhwa lakini si kama Malawi.
Maze nifanye mari nene.
Wacha tu niseme hivyo.
Haizifika tano.
Haiwezi fika tano.
Umesema godha.
Tutagodhwa lakini tunaweza godhwa.
Si mingi sana.
Lakini si mingi.
There was anataka unasema through pass.
Manze.
Yaani ni through pass, sha mtu amesha tano. Yaani
They're very quick on the ball.
Imechorwa.
they're very quick, wako haraka sana. Unajua? And for us, if our strikers watakuwa na hiyo pesa walikuwa nayo versus India, itakuwa ni ngumu sana kupenya the Matilda's defense. It will be so hard for us. So then we need to work on speed, we need to work on the finishing.
Yeah.
Hapo mbele mbio mbio, ball ya Australia ni teke teke, I say.
Niliona of course na wako na height advantage pia, of course walikuwa wanatutishia hivyo.
Ni wabigi.
Ni wabigi wale watu wamekula fiti kabisa. Zile kangaroo zinakuanga zimepigika pale.
Najua ambassador ananiwatch.
Hey, wameinherit genes za kangaroo.
Najua naongea hivyo juu ambassador hata nisikie Kiswahili. Unless ametranslatiwa hapo kwa transcription. But of course, and also Malawi are coming in. Malawi are meeting against India. Remember, of course, the third place playoff, and then finals ni Kenya versus Australia.
Third and fourth.
Malawi and India, Annette.
Yes.
And Malawi are very physical, of course, from the game that they played against Australia. India, kidogo, pilau
Watafute ugali, wakule
na
Imagine
kule ugali
Indomie.
Muhindi amegongana na Mluya.
wakiwa huku.
Muhindi anapigwa surgery.
Walikulana mubad.
Alafu Mluya anashonwa.
Badilisha hoteli.
It's bad.
Yeah, I think definitely going into that match, Malawi will have a sort of an advantage. India will also be coming in and thinking, okay, we need to get something out of this year. But Malawi, remember, also preparing for the WAFCON. So they're going to put their best foot forward. They're going to put their best team forward. And despite the loss, I think they're going to come on top. Naona ni kama watagoza India.
Mimi nabishana na Annette. What I saw in India, there's this defender number 4. She was wearing jersey number 4. She was so good. But the way defender alikufia team India mbaya. Ali blood, sweat, mate yote, everything.
Aliwaweka live ndani.
Smart.
She was so good. That girl, she was wearing jersey number 4 with short hair. Alijituma sana.
Yes.
And then for Malawians, I think hiyo kucheza na Australia ni kama iliwastua. Like walistuka sana.
Iliwapeleka mbio.
Hakukuwa amesema.
Because after they were scored 2 goals the first half, walikuja wakaconfirm because wali hold Australia mpaka first half.
Yeah.
The next 3 goals ziliingia second half. So sijui kama coach aliwaambia nini huko wachenji, walikuja
Walienda wakashtukia huko ndani.
Dressing room.
wakachinjwa kabisa. Now, but for India, if you saw their second half of that match, tuliwapiga pia bao moja, but they were so good
Yes.
Wamesettle.
pia.
They were.
Walikuwa wametulia kidogo tu second half is the time pia India at least walikuwa wanafika hata kwa wanafika
Walikuwa walifika kwetu.
Wanafika kwetu.
kwa 18 yetu. So for me, India and Malawi, mimi napatia India.
India.
Malawians
Malawi But you see also Malawi faced a very difficult team in the first game.
watastuka.
So they're going to come with a bit of, watakuja kama underdogs, of course. Yes. And then now coming into a game where they're like, okay, tunafaa kuwa on the same level. Ni mlipigwa ile side na sisi tumepigwa ile side, we should be on the same level.
Sasa tukuje tujue kuna
So I think it will be an even playing field. Sasa tu itakuwa whoever scores, it will be more of chances.
But keeping in mind that India were beaten with a team that wako juu yake, India watataka kuprove.
Yes.
Hakuna vile India watakubali kupigwa tena timu ingine iko chini yao
Watakubali timu ingine iko chini yao.
kweli.
iwapige. It'll be an interesting match, but it will be very interesting.
Yes. Yeah.
Na pia mimi nataka kuambia mafans wakuje stadi. Regular tickets ni so peke yake. It's only 100 shillings.
But they 100.
Yeah.
It's only 100 bob. So watu wajitokeleze. Australia must fall. Hata kama si fall kabisa, they must fall.
They must
Lazima tu feel.
Lazima watu feel.
Lazima tu feel.
Na unajua of course before tuende Junior Starlets kule Namibia, najua venye mmesema must fall. Sasa India wakicheza na Malawi mtashabikia nani? Na mkumbuke Indians in Kenya are also Kenyans. Annette na Katela, mjue tu ile mwaka ingine walipatiwa citizen status.
First I saw a Muhindi amevaa. There was a Muhindi wearing a Kenyan jersey na ameshika bendera ya India. Sasa sijui alikuwa side gani by the way.
Alikuwa anacheza zote.
Alikuwa amevaa jezi ya red ya Starlets na amebeba bendera ya India.
Alikuwa jiji.
So,
Waamua wanataka kwenda wapi?
yeye sasa alikuwa kote kote.
Mwindi huyu alikuwa ameweka inaitwanga 1 and 1 and 2 ama 1 and
Mimi hiyo siku mimi niko tu team Kenya. GG.
Tunaweka jiji. Yeah.
But of course I'll be watching that game very well, Malawi na India. Napata information kutoka kwa Kanash, my sound engineer, anasema kwamba Manchester ni kama maongezo ya pili.
Ay, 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 ay,
Usijaribu kuniua roho sahi.
Manchester United just been added
ay, ay, ay.
Hey!
the second goal. Na niliwaambia
Watu walienda midterm na kuna kitu ya maana walikuwa wanafanya.
they've not played for how many?
Walikuwa na do
72 days.
24 days.
Naweza enda break.
Twende, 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 twende tu ama change.
Unataka kwenda radio usikiza kitangaza ball.
Twende change. Change.
Hebu mngetuonyesha hiyo reaction ya hiyo studio ya radio tuone venye hata anaumia huko.
Manze change tu manze.
Uzuri niko na nini? Niko na
Leeds pia si hawajacheza 24 days as well.
Ai!
Uko na Kaluma.
Hii ni paka Vicks Kingo.
Mesa Brufen.
Tuwekeni kauleni. Ndio hiyo, yeah. Of course, as you can see, we are switching between the radio and TV. Of course, this is a show about radio and TV.
Ni nini mbaya?
Kauleni anaumia roho hata akishangilia game. Venye unasemanga roho chafu, inaweza kwa sura mbaya, roho chafu.
Who is this?
Sasa huyu Kauleni najua
Ni Okafor
Who
huko ndani.
ameongeza.
is this Okafo?
Okafor ameongeza pili.
What is Okafo trying?
Finya!
Manchester United 0, Leeds 0, English Premier League fixture first half. Na bado hivyo ndo Katela alisema na nikamwambia ni bado.
Guys, ikifika tu tatu hivi, wache waende home.
Do you know Do you know
Wa extend their midterm.
Hii jina Okafu ni ya ile tuko nao huku.
Wale Okafu.
Okafu atulie bana. Ama Karika yuko leo.
Wale wa Mirema. Unasema ule Kafu wa Mirema.
Tutapatana naye hapo mai. Wait.
That's actually insane. No, I don't believe that.
Yes, remember, of course, we are live, coming to you live, radio and TV47 is 90 plus. Tony Kwalanda, Annette Wachira together with Katela Macy. And Katela Macy is a Manchester United fan. Annette Wachira is a Manchester City fan. And Tony Kwalanda is a Chelsea fan. Remember, oh yeah, nini? Kumbe kwa DJ. Remember, of course, you can be part of this conversation.